Kawaida yetu Laxy TV ni kukusogezea habari za michezo ambazo zimekuwa zikitufikia kila itwapo leo. Kutokea hapa Terminal 1, Laxy TV tumefika kwa ajili ya kuja kuzungumza na Ally Mayay. Huyu ni mwanasoka lakini pia ni mchambuzi wa mpira. Tumekuja kuzungumza naye kuhusiana ama kuelekea mchezo wa leo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo watashuka dimbani kuwakabili timu ya taifa ya Algeria majira ya saa 1 usiku. Nini maoni yake kuhusiana na mchezo wa leo? Saa 1 usiku timu ya taifa ya Tanzania inashuka dimbani kuwakabili timu ya taifa ya Algeria. Kwa upande wako unadhani mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu Algeria kwenye kundi letu ndio timu ambayo hata kwenye ranking inaonekana kuwa ya kwanza na inapewa nafasi kubwa ya kuongoza kundi, na hata kwa matokeo ya mechi ya kwanza waliyopata baada ya kuwafunga Uganda, sisi tunashukuru Mungu tulipata sare dhidi ya Niger. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea hii mechi kwa kiasi fulani kuwa ngumu, lakini kukutana timu ambazo zote zina malengo ya kuongoza kwenye kundi, kwa sababu nafasi tunayo kama ambavyo tulipata nafasi ya kushiriki ile michuano ya Misri, lakini hizi AFCON zilizopita zilizofanyika Kamerun hatukufanikiwa kushiriki, lakini msimu huu target ni kushiriki kwa sababu nafasi ipo, kwa sababu haiwezekani katika mataifa 24 ambayo wanashiriki finali out of 52 haiwezekani sisi Tanzania tukosekane. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahamasisha kuweza kupambania nafasi ya kushiriki katika fainali hizo za AFCON, na kwa sababu na ndio sababu kama hivyo tunacheza mechi 6, 3 uwanja wa nyumbani, 3 away. Sasa ya kwanza away tumepata sare, maana yake ni kwamba tukikusanya alama 9 katika mechi za nyumbani, possibility ya kuwa moja kati ya timu mbili ni kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo inahitaji kuwa na mbinu sahihi, kwa sababu wale Algeria kutokana na kiwango chao ni timu ambayo huwa inahitaji kuwa na mikakati ya kitimu zaidi, sio mikakati ya mchezaji mmoja mmoja. Ni timu ambayo sisi ishatufunga goli nyingi katika mataifa ambayo ameshawahi kutufunga magoli mengi, Algeria pia wamo, washawahi kutufunga goli 7 kwao. Nakumbuka kipindi kile alikuwa kocha Charles Boniface Mkwasa Master. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambayo tunatakiwa tuiheshimu hata kama wanacheza katika uwanja wa nyumbani, lakini matokeo chanya ni kitu ambacho hakikwepeki na ndio target, na hata kocha anajua malengo ya Watanzania na hata strategy zake ni kuhakikisha kwamba mechi zote 3 za nyumbani timu yetu ya taifa inakusanya alama 9.
Sawa, kwa namna ambavyo umeelezea, unafikiri ni mfumo gani ambao wanatakiwa watumie Stars ili waweze kuibuka na ushindi kwa mchezo wa leo?
Of course mfumo wa kucheza nyumbani tofauti na mfumo wa kucheza away. Kama tulivyoona kwa mfano mechi ile ya Niger ya away, uliona mwalimu ameingia na double holding midfielder, alikuwepo Himid Mao kama nakumbuka, akawepo na Novatus. Wote hawa ni viungo wa ulinzi, viungo wa kabaji, alafu juu yao ndo akacheza Faisal Feitoto, alafu mbele walicheza washambuliaji watatu. Uliona anatoka Samata pembeni, Msuva anatokea pembeni, alafu George Mpole ndo akawa central striker. Lakini approach ya leo haiwezi kawa sawa na approach ambayo tuliitumia kule. Sidhani kama anaweza kaingia na two holding midfielders katika mechi ya leo, kwa sababu leo it's more attacking kuliko defensive, kuliko kama ambavyo tulicheza kule dhidi ya Niger. Kwa hiyo kwa leo natarajia kuona kwenye safu ya kiungo ambao ndio muhimili wa timu kukiwa hata na viungo attacking midfielders pengine wawili, alafu holding midfielder mmoja, ingawa tahadhari ni kitu cha msingi, kwa sababu unapocheza na Algeria au unapocheza na timu yoyote kubwa, tahadhari huwa ni lazima, hata kama unacheza away. Lakini approach ile ya leo haiwezi kuwa sawa na approach ambayo tulioitumia katika mechi dhidi ya Niger tuliocheza kule Benin.
Sawa, mchezo uliopita dhidi ya Niger, Tanzania ilionekana kwamba ina mapungufu makubwa sana eneo la katikati. Kwa upande wa leo ulitegemea tatizo litapungua au tatizo litakuwa pale pale au nini kifanyike?
Ni kweli kwenye safu ya kiungo na hata mipira jinsi ambavyo ilikuwa inachezwa katika mechi ile ilikuwa ni mipira, yaani unaona kabisa kwamba timu ilikuwa inakaba, na uliona ile mipira ambayo ilikuwa inarudishwa, yani walinzi walikuwa tunaita kubutua, yani ulikuwa unataka kina Mohamed Hussein Tshabalala mipira ikija wanairudisha. Hata alivyoingia Kibwana upande wa kulia uliona kuna wakati mipira ilikuwa inakuja, yani inarudishwa. Cha msingi nyuma pawe salama. Kwa hiyo ukiangalia tu aina mpira ambao ulikuwa unachezwa unaona kabisa ni mpira ambao mwalimu alikuwa amejikita kwenye kujilinda. Lakini katika mechi ya leo na hasa unacheza katika uwanja wa nyumbani, ndio maana nasema Moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa kuwa, ambayo ndio yatakayotoa taswira ya mchezo wa leo ni safu ya kiungo, ambayo kwanza ndio itakuwa inasimamia eneo la umiliki wa mpira, kwa maana ya kutoa mpira nyuma, kupitisha katikati na kuweza kufikisha mpira mbele kwa kina Mbwana Samatta. Kwa hiyo katikati kwenye safu ya kiungo ndio sehemu pekee na ambayo leo tunasubiri tuone mwalimu atapangaje. Watakuwepo viungo labda attacking wawili au watakuwepo viungo attacking watatu au tutaingia labda na 4-4-2 kwa maana ya two permanent wingers na two permanent strikers. Sasa hiyo ndio inategemea na mwalimu atakuwa ameingiaje, lakini sehemu ya kiungo ndio sehemu ambayo itakayotoa taswira ya aina ya mpira ambayo leo timu ya taifa itacheza.
Miongoni mwa lawama ambazo walikuwa wanatoa sana Watanzania, walikuwa wanamzungumzia beki Dickson Job kwamba ni beki ambaye ni mfupi, hana nani ufundi sana. Kwa upande wa leo tena anakutana na Algeria. Unafikiri atakuwa kwenye kiwango gani kwa maneno kama hayo?
Katika walinzi waliofanya kazi ya msingi katika mechi ile, Dickson Job huwezi kuacha kumtaja, ni miongoni mwa walinzi ambao walitekeleza majukumu kwa zaidi ya 90%. Ni kweli safu ya ulinzi, especially ulinzi wakati anapokuwa mtu mrefu huwa anakuwa na advantage, lakini sio lazima, kwa sababu kama Dickson Job ana instinct za beki wakati, unaona kabisa aerial balls, mipira ya juu, namna ambavyo wanajua namna ya kuintercepting au zile timing zake zote pale katika mipira, iwe ni mipira ya chini, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa manufaa, kwa sababu sio lazima awe mrefu. Naweza kutoa reference ya walinzi ambao wanaweza akawa na maumbile kama ya kwake. Alishakuwa hapa na George Magere Masatu, alikuwa anacheza kipindi kile yeye center half, half back four Mustafa Oza, lakini mipira yote alikuwa akienda juu lazima aucheze na akiintercept lazima auwahi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vina yani sifa zile za mlinzi, ndio urefu kuna kuwa na advantage, lakini unaweza ukawa mfupi lakini ukatekeleza majukumu kama hivyo Dickson Job au kina George Magere Masatu. Lakini pia hata kuna wakati fulani alikuwa Paul John Masanja alishakuwa mchezaji bora wa Tanzania center half miaka ile, miaka ya 94 95. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sio lazima uwe mrefu, unaweza kuwa mfupi lakini kama una instinct za beki wakati wala haina shida. Kwa hiyo hata Dickson Job ndio sio mrefu, huwezi kulinganisha na watu kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kwa jinsi ambavyo anavyokuwa anacheza na kutekeleza majukumu kwenye safu ya ulinzi wa katikati, ni miongoni mwa walinzi ambao wana instinct zote za kuwa ni mchezaji wa ulinzi na hasa ulinzi wa katikati. Na ndio sababu katika mechi kama ile iliyopita ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango zaidi ya 90% na kuiwezesha timu kuweza kuondoka na alama moja.
Tuangalie pengine kwenye quality ya timu zote hizi mbili ambazo zinakutana leo saa 1 usiku, kwa upande wako unazitazamaje?
Kwa quality wale wenzetu wako juu, huwezi kulinganisha. Algeria ni kweli wako juu, na ndio sababu unapokuwa unacheza na mtu ambaye unajua kabisa na maarifa, kina Mahrez ni ana maarifa na ana uwezo, yani hata exposure na experience yake amekuzidi, huwa moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatakiwa huwa ni kuongeza wanaita usahihi wa kufanya maamuzi, accuracy rate. Yani unapofanya makosa katika mechi kama hizi ni tofauti unapofanya makosa katika mechi nyingine. Mechi kama hizi one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goal. Wakati katika mechi nyingine inawezekana four mistake one goal. Kwa hiyo katika mechi kama hizi huwa kiwango cha usahihi ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatakiwa sana kuzingatiwa. Kwa hiyo katika eneo la umiliki wa mpira, eneo la upigaji wa pasi, eneo la kutokufanya madhambi karibu na 18 yard ni miongoni mwa maeneo ambayo huwa yanatakiwa kuzingatiwa sana unapokuwa unacheza na timu ambazo zishathibitika kuwa na uwezo mkubwa kama hawa Algeria.
Experience pia tukizungumzia.
Of course hata experience ndio kitu ambacho kinatofautisha, kwa sababu experience siku zote haina substitute. Mtu ambaye mwenye uzoefu huwezi kumlinganisha na mtu ambaye hana uzoefu. Algeria ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, ni timu zoefu, ni timu ambayo ishashiriki, ishatwaa ubingwa wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinatofautisha na sisi, na ndio sababu unapocheza na mtu ambaye ana uzoefu ni lazima na wewe yani uhakikishe kwanza unapunguza idadi ya makosa. Huwezi ukamaliza makosa, makosa lazima yatokee, lakini ni kupunguza idadi ya makosa na hasa katika maeneo muhimu. Na eneo la kwanza muhimu ambalo huwa halitakiwi kufanyiwa makosa ni eneo la ulinzi. Pale ndio maeneo ambayo hautakiwi kufanya makosa, au ukifanya makosa yawe makosa ambayo ni justifiable, makosa ambayo ni ya lazima, sio kosa ambalo la kujitakia mwenyewe. Lakini pia kwenye eneo la kumalizia ni moja pia kati ya maeneo ambayo unatakiwa pia uongeze accuracy rate, kwa sababu kutengeneza nafasi katika mechi kama hizi huwa sio kazi rahisi. Unaweza kupata nafasi moja ndani ya dakika 45. Sasa inategemea hiyo nafasi umeitumiaje, tofauti unapocheza na timu nyingine kama tulivyocheza kwa mfano na Niger. Kuna nafasi tulipata kwa mfano kama ile header alipiga Mbwana Samatta, au kuna nafasi ile pale beki alipiga back pass kumrudishia Golikipa wake alikuwa Kibu Dennis akawahi ule mpira, lakini kwenye kumalizia of course maamuzi hayakuwa sahihi, mpira ukagonga nguzo. Kwa hiyo matukio kama yale katika mechi kama hizi huwa inatakiwa kupewa uzito na kuwa makini, kuwa na concentration ya kiwango cha juu kwa dakika zote za mchezo.
Ukosaji wa magoli kwa namna hiyo, kama ulivyozungumzia goli la Samatta alivyokosa vile, muda mwingi wao wanazungumzia sana ni kuto kujiamini kwamba unaingia kwenye mechi unacheza maybe na watu nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa upande wako unaizungumziaje?
Kikubwa huwa ni utulivu. Utulivu unajengwa ni saikolojia, yani mwalimu anahusika moja kwa moja kwenye kuwajenga wachezaji kisaikolojia, mwalimu, kwa sababu yeye ndo anawatrain wachezaji na anawajua wachezaji na ndo anaishi nao wachezaji mazoezini. Kwa hiyo mwalimu ana mchango mkubwa sana kwenye kuwatengeneza wachezaji, kuwajenga kisaikolojia, kuwapa confidence ili pale anapofanya maamuzi, hata kama akikosea, unapoona mchezaji labda anafanya makosa mara ya kwanza anakosea, anafanya makosa mara pili anakosea, anafanya makosa mara tatu anakosea, huyo ujue kocha wake kamwamini, ndio maana anathubutu. Lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia kuwajenga. Kwa hiyo kwa kocha wa timu ya taifa anawajua wachezaji wote aliowachagua na ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuwatengeneza kisaikolojia, ingawa ndio pressure ya washabiki na wapenzi na watazamaji na Watanzania, pressure sometimes pia ndio huwa inasukuma mchezaji uweze kuwa na pressure, lakini kikubwa ni mchezaji kuwa na uwezo wa kuhold ile pressure ili anapokuwa na mpira, anapokuwa uwanjani afanye maamuzi akiwa ametulia. Ukifanya maamuzi na pressure, mara nyingi huwa possibility ya kukosea huwa inakuwa ni kubwa sana.
Sawa, Stars mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri sana angalau wakiwa nje, lakini wakija hapa nyumbani kumekuwa na utofauti wa matokeo. Shida yake inakuwa ni nini?
Of course ni kweli kwa mikakati ya matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani bado sisi hatujakuwa nayo. Wenzetu wamefanikiwa kwa sababu ya mikakati hiyo. Ukienda mataifa ya kwa mfano kama hawa Afrika Kaskazini, wao wana mikakati kabisa ya kitaifa. Yaani iwe ni ngazi ya klabu, iwe ni ngazi ya timu ya taifa, mechi zao za nyumbani zote huwa wana 90% wanahakikisha kwamba wanashinda na watu wanawasupport. Sasa kwa hapa kwetu bado mkakati huo wa kuhakikisha timu inapata matokeo katika mechi za nyumbani bado haujafanikiwa sana kutokana na washabiki. Mara nyingi washabiki huwa wanakwenda uwanjani pale ambapo timu inafanya vizuri. Timu isipofanya vizuri washabiki huwa hawaendi. Lakini kwa wenzetu timu hata kama haifanyi vizuri, as far as ni timu yako, unatakiwa kwenda kuisupport, kwa sababu kipindi ambacho haifanyi vizuri ndio kipindi ambacho huwa inahitaji msukumo kuliko hata kipindi ambapo timu inakuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Watanzania mkono, kwa mfano kama sasa hivi tunavyozungumzia labda soka la wanawake, angalia sasa hivi baada ya qualify kwenda kwenye World Cup ndio watu wamejitokeza kweli kweli, lakini katika hali ya kawaida ilitakiwa waanze kujitokeza kuanzia mechi ya kwanza. Kwa hiyo hata kwenye timu hii ya timu ya taifa hii qualification ya AFCON, wanatakiwa watu washabiki, wapenzi na washabiki kujitokeza katika mechi zote kuiunga mkono, kwa sababu kuiunga mkono huwa kunatoa, yani kuna msukumo ambapo mchezaji akiangalia jukwaani anajua kabisa kuna Watanzania wapo na wana matarajio chanya kutokana na kile ambacho sisi tunakifanya uwanjani.
Ally Mayay, unapewa nafasi ya kuchagua Kibu Dennis aanze ama George Mpole kwenye kikosi cha leo dhidi ya Algeria.
Sasa inategemea na majukumu. Uliona katika mechi ile aliingia Kibu Dennis na alikuwa na mchango mkubwa, yani substitution aliyofanya mwalimu unaona kabisa kwamba ilikuwa na matokeo chanya kutokana na aina ya mpira ambao George Mpole dakika ya kwanza anakwenda kufunga goli kutokana na movement zake. Hiyo maana yake ni kwamba yalikuwa ni maamuzi sahihi. Lakini Kibu Dennis unamuona anaingia kutokana na aina ya mpira ambao anaocheza, mikimbio yake ambayo huwa inakuwa na madhara sana kwenye safu ya ulinzi, ilikuwa ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwa approach ya mwalimu aliyoitumia kule kwenye mechi ile dhidi ya Niger ilikuwa ni approach sahihi, kwa sababu unaweza kuwa na plan A, plan A inaposhindikana ndio kuwa na plan B. Sasa inategemea na mwalimu anapangaje, lakini kwa maamuzi aliyoyafanya ya substitution aliyoifanya kule yalikuwa ni maamuzi sahihi ambayo yalileta matokeo chanya na kutuwezesha kuondoka na alama moja. Kwa hiyo katika mechi ya leo sasa inategemea na namna ambavyo mwalimu atatumia. Kama tutatumia striker wawili na watu tutatumia striker mmoja, ndio inategemea na kitu ambacho mwalimu atapanga.
Sawa, tumalizie na ili kuambia Watanzania ili waweze kujitokeza uwanjani kwa siku ya leo kuisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Watanzania ni wasisitize tujitokeze uwanjani kuisupport timu ya taifa, hatusisubiri mpaka imeanza kufanikiwa ndio tujitokeze. Tujitokeze kuanzia kwenye hatua za awali, na ni mechi muhimu kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, tuhakikishe tunapata alama 9 katika mechi zote tatu. Mechi hii dhidi ya Algeria, watakapokuja Uganda tupate alama, watakapokuja Niger tupate alama. Tukipata alama 9 jumlisha hiyo moja tuliopata kule Niger, Possibility ya kuwemo kati ya timu mbili zitakazotoka kwenye kundi letu ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa Watanzania ni waombe wajitokeze, lakini pia wawe wanamuunga mkono kocha wa timu ya taifa. Kocha wa timu ya taifa ndio anawajibika when it comes to technical issue. Sio lazima mchezaji fulani wewe unampenda kocha amchague. Yeyote atakayechaguliwa kucheza timu ya taifa anatakiwa kuungwa mkono, kwa sababu kocha ana jicho lake tofauti na jicho ambalo mimi naliangalia, tofauti na jicho ambalo naliangalia wewe. Kwa hiyo ndio tunawapenda wachezaji wanacheza timu zetu, lakini anapochaguliwa mchezaji yoyote kwa national team tunatakiwa tumuunge mkono kocha, kwa sababu kocha yeye ndio anawajua wachezaji kutokana na kile ambacho kocha amekuwa akiwa train na anakitarajia kukipata kutoka kwa wachezaji hao. Kwa hiyo sio lazima kocha achague wachezaji ambao sisi tunawapenda au sisi tunawataka. Ni kitu ambacho Tanzania tunatakiwa tukitambue.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Majirani!